Mama, hebu tuambie wewe shabiki wa timu gani?
Simba sana tu, tena vibaya mno.
Simba mnyama. Unaikubali sana Simba? Una miaka mingapi tangu umeanza kushabikia Simba?
Nina miaka mingi tangu ilivyoanza mimi nipo Simba tu.
Upo. Sasa wewe unaambia nini sasa hivi mashabiki wenzako au watu wa timu ya Simba unaambia?
Mashabiki wenzangu na timu zao wote wanajua kwamba Simba kitu gani wanafanya. Kimya kimya, hatutaki kuambia hawa vibwabwala wanapiga piga kelele. Sisi hatuna kelele, sisi mambo yetu kimya kimya.
Vitendo tu.
Msimu huu wataijua Simba au yule wa polini au wa Simba wa uwanjani ndio wataijua mwaka huu.
Wewe unaambiaje watu wanaosema kwamba nyie Simba sasa hivi bado mnajitafuta, lakini kujitafuta kwenu kuna wachezaji?
Sisi tunajitafuta, lakini kujitafuta kwenu hatuwezi kutangaza kwamba eti sisi tunajitafuta kama wanavyojinadi wao. Sisi hatujinadi, unaona? Sisi mambo yetu kimya kimya, tunachukua vyuma tu tunaweka ndani. Ukiona kaachwa ujue huyo hatufai huyo. Habari ndio hiyo.
Sawa sawa. Sasa wewe msimu uliopita umeweza kukosa kombe na miaka karibia minne.
Sawa, na wao wapate kufaidika kwa sababu sisi tulifaidi miaka 4, unaona? Na wao tumewaachia kidogo, lakini msimu huu hawashiki hawa.
Sasa we pale Simba kuna wachezaji wengi ambao wanawakubali. Sasa kwa mfano sasa hivi ni mchezaji gani akiondoka atakuwa ni pengo kubwa, kwa sababu tumemwona Mohamed Hussein.
Ukiona kaachwa ujue huyo bado huyo hatufai, tumemwacha.
Wewe Mohamed Hussein hapa.
Wao kazi yao kuchukua makombo tu, tunawaachia wao wachukue makombo waweke ndani kwao. Sisi wa kwetu kama kawaida tu tunachukua vyuma tunaweka ndani.
Wewe unaambiaje sasa mashabiki?
Wachoka tunaacha matapishi wanachukua wao.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje sasa hivi?
Niwaambie nini, hawana msemo, kelele tu, kelele nyingi, lakini vibwabwala vitupu. Sisi yani vitendo hawana mwaka huu mwisho wao.
Sasa mama, na wewe pia unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba?
Washabiki wa Simba nawaambia watulie tu, yaani watulie, watulie kimya kabisa, wasipige kelele kama wanavyopiga wao kelele. Sisi hatutaki kelele, sisi mambo yetu kimya kimya, tunachukua vitu tunaweka ndani, tunachukua vitu tunaweka ndani, mwisho wa siku kazi uwanjani.
Asante sana bwana, mashabiki wa Simba hao wanasema kwamba wao mambo yao Simba hao.